We don't know how she always finds a way. The mystery of a woman, a savior in a time of need, the bravery of a woman. In your time of need, she does the deed, the magic of a woman. Woman, woman, a warrior is a woman. Woman, woman, a savior is a woman. Woman, woman, a warrior is a woman. Woman, woman, a savior is a woman. Yeah, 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 yeah.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi msikilizaji popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, natumai usalama salimini. Tayari ni saa 7:36, hizo ni saa za kanda ya Afrika Mashariki, na kama tulivyokuarifu hapo awali ni kwamba baada ya habari zile za mida ya saa 7 mchana tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja hapa katika studio zetu kuhusu swala zima la siku ya wanawake duniani. Na msikilizaji, kabla sijawapa fursa wageni wangu ambao kwamba tayari wapo studioni hii leo, ningependa tu kukupa taarifa kidogo kuhusu siku ya wanawake duniani. Msikilizaji, kumbuka kwamba kila tarehe 8 Machi ni siku ya wanawake duniani, siku ya kusherehekea nguvu, ujasiri na mchango mkubwa wa wanawake katika jamii yetu, kuanzia viongozi wa kijamii, walimu, wakulima, wanahabari hadi kina mama mashujaa. Kila mwanamke ana nafasi muhimu katika kujenga dunia bora. Na hapa Bus Radio, msikilizaji, tunatambua na kusherehekea wanawake wote kwa mchango wao wa kipekee. Kwa hivyo tunakusihi tu uendelee kuwa nasi kwa mahojiano, simulizi na pia mziki maalum kwa heshima ya siku hii. Na historia ya siku ya wanawake duniani, je, ni ipi? Ni kuwa siku ya kimataifa ya wanawake huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi kama siku ya kutambua mchango wa wanawake katika jamii, kupigania haki zao na kuhamasisha kuhusu usawa wa kijinsia. Na maadhimisho haya yana mizizi yake katika harakati za haki za wanawake zilizozuka mwanzoni mwa karne ya 20. Na asili ya maadhimisho ni kwamba mnamo mwaka 1908 kundi la wanawake wapatao 15,000 walifanya maandamano mjini New York, Marekani, wakidai mishahara bora, muda mfupi wa kazi na haki ya kupiga kura. Na tokeo hili, msikilizaji, lilichochea mwamko mkubwa wa harakati za wanawake duniani. Na mwaka 1910 mkutano wa kimataifa wa wanawake wa kisoshalisti uliofanyika kule Copenhagen, Denmark, uliidhinisha wazo la kuwa na siku maalum ya wanawake, na kuna Clara Zetkin, mwanaharakati wa Ujerumani, alitoa pendekezo la kuwa na siku ya kimataifa ya wanawake kila mwaka ili kudai haki zao. Na mwaka 1911 siku ya wanawake duniani iliadhimishwa kwa mara ya kwanza katika nchi kama Denmark, Austria, Uswisi na Ujerumani, ambapo mamilioni ya watu walishiriki katika maandamano na mkutano. Hebu basi tuangalie katika upande wa Umoja wa Taifa, that is United Nation, ni kwamba mwaka 1975 Umoja wa Mataifa ulianza rasmi kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake kama sehemu ya muongo wa wanawake, that is 1975 to 1985. Na mwaka wa 1977 ni kuwa Umoja wa Mataifa uliwahimiza wanachama wake kuitambua siku hii kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kutetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Msikilizaji ambaye kwamba yuko nyuma ya mitambo siku hii ya leo ni nahodha wako Amina Abdirahman, na bila kupoteza muda zaidi nitawapa fursa wageni wangu waweze kujitambulisha na watuambie wanatoka katika idara gani au labda wanasimamia idara gani. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Janet Wapi, nafanya kazi na County Government of Kajiado ama ugatuzi wa jimbo la Kajiado katika Wizara ya Jinsia kama naibu director. Kiswahili director?
Mkurugenzi, naibu mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Karibu sana.
Naibu mkurugenzi, na nimefurahi kuwa hapa kwenye majadiliano inayohusu maisha na Haki za kina mama.
Karibu sana.
Asante.
Tukirudi hivi kwa ndugu yetu.
Asante sana. Jina langu ni George Oloibor. Mimi ni mfanyikazi wa serikali ya gatuzi la Kajiado, nikiwa naibu mkurugenzi katika idara ya elimu, vijana na vile vile sports na pia vyuo vya kiufundi. Lakini mimi nashikilia upande wa shule za chekechea. Naam.
Karibuni sana. Na msikilizaji, kumbuka kwamba mahojiano haya yamedhaminiwa na ForumCiv ambalo ni shirika la Kiswidi lenye ofisi yake katika mataifa matano tofauti na wanaunga mkono asasi za kiraia katika zaidi ya nchi 70. Tukirudi kwako Janet Wapi, kwa ufupi tu tueleze kuhusu siku hii ya wanawake.
Kama vile asante madam kwa mkaribisho wako. Kama vile ulitangulia kuelezea kupeana historia fupi, siku ya wanawake ni siku ambayo inatambulika duniani kote kwamba ni siku ya kusherekea kila mwaka tarehe 8 mwezi Machi, ambapo tunakuja pamoja wamama, wazee, vijana na walemavu katika mataifa yote ulimwenguni kusherekea mambo muhimu ambayo wamama wameweza ku achieve. The achievements of the women, the challenges, the gaps in our policies and programs, na mambo mengi ambayo wamama wanapitia.
Naam.
Ni siku ambayo tunafanya uhamasisho katika njia tofauti tofauti kufikia wamama mijini na mashambani ili kuelewa sehemu yao katika ujenzi wa taifa. Na kama kaunti tuko katika mstari wa mbele kufanya uhamasisho dhidi ya kujaribu kupigania haki na usawa katika nyanja mbalimbali.
Naam.
Asante.
Na naona tarehe yenyewe itakuwa siku ya Jumamosi, itakuwa tarehe 8. Je, kabla tuende katika masuala mengine, je, mumeweka mikakati ipi? Tunasherehekea hiyo siku au vipi?
Kabisa tunasherehekea siku ya kina mama ambaye kwa kawaida tunastahili kusherehekea tarehe 8, lakini kupitia majadiliano na washikadau wetu tuliona ya kwamba Jumamosi ni siku ya wengi wetu kutaka kupumzika kwa sababu ni wafanyikazi na wengi wa wamama wanafanya kazi mbali na manyumbani kwao. Tukajadili tukasema ni vizuri tusogeshe mbele kidogo, tunatarajia kuifanya tarehe 7 ambapo tumeonelea kuifanyia Kajiado West, Kiserian, katika kanisa la St. Mary's Catholic. Kwa hivyo tumeweka mikakati yote ambayo inastahili.
Naam.
Tumefanya mikutano mengi na washikadau wetu pamoja na department zingine katika kaunti yetu, na tumetengeneza budget, tumefanya resource mobilization of the event, tumefanya a lot of advocacy, tumesensitize community. Kama leo tumekuja kuhamasisha jamii yetu kwamba tuko na hiyo siku, wajue ya kwamba tuko pamoja na ulimwengu mzima kusherekea mafanisi na changamoto za kina mama, na pia kuwaleta wamama wetu kuonyesha kwamba sisi ni sehemu ama ni kiungo muhimu katika ujenzi wa taifa na pia jamii zetu. Kwa hivyo hata sasa tunapoketi hapa tuko na mkutano inaendelea pale Kiserian Catholic Church St. Mary's, ambayo ni kufanya mikakati ya mwisho mwisho ili kuhakikisha kwamba ufanisi wa siku hiyo imeonekana. Kwa hivyo tuko na our director ambaye ako pale na another team na pamoja na CSOs ambayo tunafanya kazi na wao na community ya Kiserian wako pale wakihakikisha kwamba kila mpango ambaye inastahili kufanikisha ile siku imefanikiwa. Kwa hivyo na tunafanya kazi tukishirikiana na idara kama ya elimu, idara kama ya afya, kwa sababu tunajua kiungo cha afya kwa wamama ni kiungo muhimu sana. Kiungo pia ya elimu ni muhimu kabisa kwa wamama, kwa sababu kile ambayo imefanya wamama kurudi nyuma ama kuachwa nyuma kwa miaka iliyopita ni kukosa elimu bora. Tunajua idadi kubwa ya wamama pale mashambani, mashinani ni kwamba hawakuweza kupata fursa ya kwenda shuleni.
Naam.
So tunachukua jukumu kama idara ya jinsia Kuona ya kwamba tumewalete waweze kusikia. Leo jioni tutakuwa pia na nafasi nyingine ya kwenda katika stesheni ya lugha ya mama kama Maa, tukijua ya kwamba tuko katika ugatuzi wa Kajiado ambaye idadi kubwa ya wanaoishi hapa ni Wamasai na wengi hawaelewi lugha.
Naam.
Kwa hivyo tukasema tutajaribu hata kuwahamasisha tukitumia lugha ya mama ili ujumbe ufike nyumbani.
Naam.
So leo tuko na wenzetu ambaye wataenda Mayian FM jioni kufanya uhamasisho kama hii. Kwa hivyo naona tumeweka mikakati yote ambayo inastahili.
Na umezungumzia swala zima la ufanisi. Je, labda kuna mafanikio gani yaliyopatikana katika kupigania haki za wanawake haswa tukifocus na hii kaunti ya Kajiado?
Tumeona ufanisi kiasi, japo si hatujafikia 50 kwa 50, lakini tumeona ya kwamba tukiangalia hali ya uajiri, tumeona ya kwamba ugatuzi letu la Kajiado limeweza kuajiri kina mama ama kina dada kwa wingi, lakini tukiangalia uajiri kwa zile nyanda za juu, yani ngazi za juu, tunaona tuko wachache, lakini tukija nyanda hizi ngazi za chini tunaona wamama tuko wengi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni achievement moja tumeona kwamba hatujaachwa nyuma katika uajiri. Pia tumeona ya kwamba tukiingia katika nafasi za biashara, tukiingia katika soko tunakuta wamama wengi wana nafasi ya kufanya biashara. Wengine wanafanya biashara ya mboga, wengine wanafanya biashara ya maziwa, wengine wanafanya biashara ya hata ya kununua na kuuza ng'ombe. So angalau hatuko vile tulikuwa kama miaka 5 ama 3 iliyopita. Tunaendelea kupiga hatua kidogo kidogo. Na tunaamini ya kwamba kupitia support ya viongozi wetu na uhamasishaji kwa wingi, baada ya miaka ingine miwili mitatu, wamama hatutakuwa sawa na sasa. Angalau sauti yetu na uwepo wetu, changizo zetu zitaonekana katika ujenzi wa taifa.
Na nikirudi kwako Bwana George Oloibor ambaye ni naibu mkurugenzi wa ECD ama elimu ya awali. Je, ni kwa namna gani labda elimu ya utotoni inachangia katika kuandaa wasichana kwa usawa wa kijinsia na fursa sawa baadaye?
Asante sana Amina. Elimu hii ya awali sawa na elimu zingine zote zilizoko hapo mbele hapa baadaye, inampatia mtoto wa kike nafasi sawa na yule mtoto wa kiume kuweza kupata elimu ya mwanzoni kabisa bila ubaguzi wowote. Utakuta kwa wingi walimu walioajiriwa katika kuwasomesha watoto hawa wadogo, wengi wao ni wa kike, ni kina mama ama wasichana, na wanafanya juhudi kubwa kuwatunza watoto hawa wawe wa kiume au wa kike kwa njia ya kuwatia moyo sana. Sauti zao ni zile za upole kiasi, kwa hivyo wanaweza kuwa wanawafurahisha wale watoto kupenda kuwa pale shuleni. Ingawa pia wale wanaume ambao wameweza kuajiriwa kufanya ile kazi katika elimu hii ya awali ni wale ambao wamesomeshwa vizuri na kubobea katika usomeshaji wa watoto wadogo. Na kwa hivyo nao pia wanafanya hii kazi kwa njia nzuri ya kuwafurahisha watoto, kwa sababu watoto kilicho chema kwao ni furaha. Wakati wowote mtoto awe ni mzazi awe ni nani, mtoto kuweza kupenda kushughulika na jambo lolote ni iwapo jambo lile lamfurahisha. Kinyume na mtu mzima ambaye mambo mengine unajilazimisha kwa sababu labda itakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Kwa mtoto ni jambo lazima liwe linamfurahisha kuweza kushikana nalo. Kwa hivyo awe ni mwalimu wa kike au mwalimu wa kiume pale, lazima ajitolee kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anafurahia kuwa pale shuleni, vile vile mtoto wa kiume. Kwa hivyo tunafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba watoto wote kwa jinsia zote wanafika pale shuleni na kufurahisha na bila yeyote kuona kwamba kabaguliwa, hata awe mlemavu au kwa njia yoyote ile, wote wafurahie kuwa pale Maana pale ndio mwanzo wa elimu, na mtu akifurahia mwanzo wa kitu chochote mara nyingi hushika na kuendelea.
Na hapo awali umemention kwamba walimu wengi ambao kwamba wanashikilia hizi nafasi za shule za chekechea ni wanawake. Je, labda kuna changamoto gani zinazokumba walimu wa ECD hasa wanawake katika kutekeleza majukumu yao?
Mambo ambayo mara nyingi huwa labda yanawasumbua kwa kiwango kimoja ama kingine ni umbali wa zile shule wanazosomesha. Ule umbali wa shule mara nyingi huwasumbua kwa sababu ya wao kuhitajika katika zile kazi zingine za kinyumbani ambazo bado zinawahitaji. Kwa hivyo iwapo wataenda mbali zaidi, mara nyingi manyumbani kwao hutatizika na wengi huja kuomba kusogezwa karibu na makwao. Lakini basi wote hawatoshei pale karibu na kwao.
Naam.
Inakuwa ni lazima tu kuna wale lazima waende mbali kiasi. Na kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja ambacho kinawasumbua mara nyingi, kinawatatiza wengi wao. Kitu kingine ambacho kinawatatiza mara nyingine, wanajipata katika kuwa chini ya wasimamizi wa shule hizo ambao labda wanakosa kuelewa kikamilifu. Kwa hivyo wanakuwa na matatizo labda ya kiafya ama matatizo mengine walio nayo, na labda ako mbali, hawezi labda kuwahi kwa wakati unaofaa. Anahitaji pia ajaribu kuondoka kwa wakati mapema kidogo, lakini unakuta ile sheria ya kikazi mara nyingine hairuhusu ile. Kwa hivyo unakuta wanakuwa wanakinzana na wale wasimamizi wa zile shule. Na la mwisho kabisa, maanake matatizo ni mengi, mara nyingine wao hutatizika na mambo ya kinyumbani. Unakuta kuna waume wengine hawako na wala hawana imani kabisa kwamba mama anaweza kuondoka akafanya kazi kivyake na kurudi tu nyumbani vile hivyo hivyo tu, wanakuwa na mawazo labda mengine. Lakini mimi ningependa tu kuambia wanaume kwamba hawa ni wafanyikazi kama wafanyikazi wengine, wanafanya kazi zao na wanajua majukumu yao kama kina mama na vile vile kama walimu wetu.
Naam.
Naam.
Na hii siku ya wanawake duniani inaweza labda kusaidia vipi kuboresha mazingira ya kazi kwa walimu wa ECDE, wengi wao wakiwa wanawake?
Naam, siku hii ya kuadhimisha wanawake ulimwenguni ni siku hasa ya kutoa hamasisho kwa jamii, wafanyakazi na mataifa yote kwa ujumla, ya kwamba mwanamke ni mtu wa muhimu sana katika jamii. Awe labda ni mwalimu, awe ni daktari, awe anafanya kazi yoyote ile anayofanya, yeye ni mtendakazi shupavu ambaye ataifanya kazi yake kwa kuzingatia zile sheria zilizowekwa na pia kuzingatia elimu aliyoipata. Kwa hivyo tunatilia tu mkazo kwamba kina mama wanaofanya kazi, hata iwe ni hawa walimu wetu, waheshimiwe na kila mtu, na wasiwaone tu kwamba ni kina mama wa kijijini ama kitu kama hicho, wajue kwamba ni watu waliosomeshwa wakafuzu, wengine wao tayari wana shahada, wana vyeti vya kufuzu, wana stashahada wengine wao, wengine hata wana shahada ya uzamili katika kazi hii. Kwa hivyo wanafaa tu kupewa heshima zao na kusikilizwa wanapotoa rai kwa njia moja ama nyingine ili kuboresha elimu katika gatuzi letu ama hata katika nchi yetu kwa ujumla. Naam.
Na tukirudi kwako Bi Janet, kwa sababu we ni naibu katika idara ya masuala ya kijinsia.
Jinsia.
Kuna suala ambalo kwamba limekuwa likizua gumzo sana hapa katika kaunti ya Kajiado, swala zima la dhulma za kijinsia. Leo tu saa 7 tumefanya report ambapo kwamba wanawake kule Isinya waki katika maandalizi ya siku hii ya wanawake wamesema kwamba dhulma za kijinsia zimekithiri na wanataka serikali labda iweke mikakati kuhakikisha kwamba wao wako salama. Na pia katika maeneo ya Kajiado Magharibi tumeona kwamba visa vya ubakaji vimekuwa kikwazo. Unalizungumziaje swala hili?
Asante. Asante sana Amina. Kabla sijachangia mambo ya dhuluma ya kijinsia, ningependa kuunga ndugu yangu Oloibor mkono kwa mambo ya walimu wa shule ya chekechea.
Kama jinsi alivyosema, walimu, idadi kubwa ya walimu wa chekechea ndio akina dada.
Mhm. Naam.
Na unajua ya kwamba mila yetu kama wakaazi wa Kajiado, mama ni mtoto.
Mhm. Mhm.
Na kuna changamoto ambayo tumekuwa tukiona hapo awali, lakini labda imepungua sasa kiasi, ya kwamba mwalimu wa ECD ama mwalimu wa shule ya chekechea anaonekana kama yeye hakuna jambo analoliweza.
Mhm.
Yeye labda hafai, labda yeye sijui si mwalimu kama wale wengine. Na tungependa tu kusema ya kwamba mwalimu wa ECD ama mwalimu wa shule ya chekechea ndio msingi.
Mhm.
Na nyumba ikikosa msingi bora, hautarajii kwamba ile nyumba itaenda kusimama pale juu.
Kabisa.
So mwalimu wa ECD ndio muhimu hata kuliko yule mwalimu ako darasa la 8.
Mhm.
Kwa sababu yeye ndio uchimba msingi bora ama msingi hafifu kwa ajili ya wale watoto ambayo tunatarajia kuwapeleka kwa shule ya msingi, sekondari na university.
Mhm. Naam.
Na tunapodhalalisha yule mwalimu wa pale chini, tumedhalalisha system yote.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wale walimu wa pale juu watakuwa na changamoto ya kurekebisha ile msingi.
Mhm.
Hii ni nyumba tunajenga na ni nyumba ambayo itaishi milele.
Naam. Mhm.
So tunapenda tu kuambia wakaazi wetu na dunia nzima kwamba wapewe heshima inayostahili mwalimu hata yule wa university, kwa sababu ndio nguzo muhimu katika system yote ya masomo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikirudia kwa swala la ubakaji ama dhuluma ya kijinsia, tunajua ya kwamba imekuwa kero katika siku za hivi punde, kwamba kila siku matukio mapya yanatokea, visa vingi vinatokea.
Naam. Mhm. Mhm.
Hata jana tulipata habari kwamba kuna msichana alichukuliwa na mwanaume mmoja akakaa naye siku 3 na hawezi hata kutembea.
Naam. Mhm.
Ni kwamba ni kitu ambayo inatusumbua sisi wote, si tu department ya gender, lakini ni kila mtu ama kila mzazi ama kila mwananchi ambaye ana wito ya kutetea haki na usawa wa jinsia zote.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tunapoongelea jinsia tunaongelea juu ya mwanaume, mwanamke, msichana, mvulana. Na kwamba kila mmoja ni kiumbe sawa na mwingine na anastahili heshima zake, anastahili kupewa nafasi sawa, anastahili kupewa yani support ile yote, ile support unapatia ama ile nguvu unapatia mvulana ndio unapatia msichana. Na kama vile tunavyosikia, tunasikia zimekuwa mingi, na tunafanya kazi kwa karibu sana na idara ya polisi, idara ya hospitali, maana unajua ya kwamba unapopatikana na janga kama hilo, the first mahali pa kwanza kwa kupeleka yule mwathiriwa ni hospitali.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo tunafanya karibu sana na ofisi ya watoto pamoja pia na ofisi ya elimu, kwa sababu hawa watoto wengi wao ni wale wanaenda shuleni.
Mhm.
So tunapenda kuwafanya uhamasisho kupitia mashule kwamba wazazi wanapopeana watoto waende shule wahakikishe kwamba watoto hawaendi wenyewe katika barabara.
Mhm.
Watoto wanapoenda shule wahakikishe kwamba wanaenda wakiwa kwa kikundi na waachiliwe mapema warudi nyumbani, kwa sababu shule zetu nyingi za mashambani zinapitia, watoto wanapitia katika misitu.
Mhm.
Na ndani ya hizo misitu ndio hii mambo yote inafanya nini?
Inatokea.
Inatokea. Na wazazi pia waache kutuma watoto wa kike masaa ambaye hayafai.
Mhm. Mhm.
Maana unakuta kwamba nyumbani mama anakaa anakuja kukutuka kwamba hana sukari, hana chumvi masaa ya saa 12 miada ikielekea saa 1.
Mhm.
Na yule mtoto ako pale nyumbani ambaye ni wa kutumwa labda mwepesi ni kale kasichana, na anatumwa masaa hayo.
Mhm. Mhm.
Unakuta katikati ya hiyo masaa hakuna chochote, hakuna kitu haiwezi fanyika.
Mhm.
So tunafanya uhamasisho hiyo, tunawaelekeza kwamba wanapopata janga kama hilo wapelekwe hospitali kabla hata hajaoga, ili kuwe na ule ushahidi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kama idara ya tumefanya policy ambaye ni GBV policy ambaye sasa haijapitishwa bado, lakini iko katika bunge la county, tukingoja ipitishwe na assembly yetu.
Mhm.
Ikipitishwa Itatusaidia katika njia mwafaka ya kuhandle ama kushughulikia visa kama hizo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo, na pia tunasaidiwa sana na viongozi wa mashinani, kwa sababu tunafanya karibu sana na viongozi wa mashinani, the activists ambayo wako kila mahali, the CSOs wanatusaidia, washikadau ni wengi.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hatuchezi mpira huu wenyewe, maana vita hii huwezi mwenyewe.
Mhm.
Vita hii huwezi mwenyewe. Tunalete wanaume ambayo tunajua wana ile wito ndani yetu, kama Oloibor amekuwa mtu wa karibu sana na sisi na wengi pale mashinani.
Mhm.
Tunatumia sekta kama ya bodaboda pia, wawe watu wetu wa kutuelimbia vitu zinapotokea, maana bodaboda sekta iko kila mahali.
Naam.
Japo wengi wao wanalinkiwa na kusemekana kwamba wao ni perpetrators, lakini at the same time wao wanaweza kuwa whistleblowers.
Mhm. Naam.
So tunalete washikadau wengi katika vita hii ili tuone kwamba hakuna kesi ambayo itafanyika na isiripotiwe.
Mhm.
Unajua visa vingi vilikuwa vinapofanyika na watu wanaficha, maana hawakujua njia ya kupeleka kesi mbele.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So tunaenda tunatumia hawa watu wote ili kuhakikisha kwamba wanaelewa kwamba ninapopata hii nastahili kwenda hapa, nikienda hospitali nitatoka hospitali niende kwa polisi.
Mhm.
Pale kwa polisi kuna gender desk, utakuta polisi hapo, ule polisi amewekwa hapo, atakupa the relevant advice, atakuelekeza ni wapi, alafu sasa mashtaka ianze.
Mhm.
Yes.
Na msikilizaji, kama ndio mwanzo basi umejiunga nasi, kumbuka kwamba unaisikiliza 99.9 FM Bus Radio Sauti ya Kajiado, na hewani ni mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na swala zima la siku ya wanawake duniani. Kumbuka kwamba mahojiano haya yamefadhiliwa na shirika la ForumCiv ambalo ni shirika la Kiswidi lenye ofisi yake katika mataifa matano tofauti na wanaunga mkono asasi za kiraia katika zaidi ya nchi 70. Msikilizaji, nikisoma tu ujumbe ambazo kwamba zimeendelea kutiririka pale katika ukurasa wetu wa Facebook. Kumbuka kwamba tuko live kabisa pale Bus Radio Kajiado. Anthony Sianka Sankaine anasema hujambo Bus Radio, anasema tumsalimie sana bosi wake Oloibor George, anawaambia hongereni sana kwa kipindi kizuri.
Asante sana.
Na tukirudi kwako Bwana Oloibor, tukiangalia tu hayo masuala ya ubakaji katika siku za hivi karibuni, kuna msichana wa shule Iseuri alikuwa karibu abakwe. Je, unafikiri kwamba hii itakuwa inakwamishaje ama inaathiri aje juhudi za wanawake kupata ufanisi, kwa sababu I'm sure alikuwa traumatized? Mhm.
Hilo ni jambo ambalo lilituudhi sana kama washikadau katika upande huu wa elimu, na ni jambo la kusikitisha mno, kwa sababu kwanza linatisha wanafunzi sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Wanafunzi wetu wa kike wanatishika zaidi kwa jambo kama hilo, licha na yeye kuweza kupata msongo wa mawazo kwa sababu ya jambo kama hilo.
Mhm. Mhm.
Wanafunzi wengine wa kike ambao wamesikia kitu kama hicho kimeweza kutokea, wote wameweza kutetereka kwa sasa.
Mhm. Naam.
Na kwa hivyo kwa sisi ni jambo ambalo limesumbua, na sisi ni kuomba sana asasi za usalama kuweza kushika doria katika njia hizi zote za kwenda mashuleni, hasa masaa ya mapema wanafunzi wanaporejea shuleni, hata kama hawatashinda katika zile njia, lakini kitengo hiki chetu cha DCI kiimarishe uangalizi, kuchunguza na kufahamu aina ya watu ambao wanatembea tembea katika njia hizi wanazotumia wanafunzi kwenda mashuleni.
Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Naam.
Ukiangalia shule kama hiyo ya Iseuri ambayo iko kando kidogo na town hii ya Kajiado, ni shule ambayo kwa kiwango kikubwa wanafunzi wanapita mahali palipojitenga kwa muda mrefu na ina hatari yake.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo sisi ni kuhimiza hawa wana DCI wapige doria katika maeneo hayo, hasa hasa masaa yanapofika ya kutoka mashuleni na ya kwenda wanapoingia mashuleni.
Mhm. Mhm.
Jambo kama hili linaweza likatusogeza nyuma kama hatutazingatia kuangalia ya kwamba wanafunzi wana usalama mkubwa, kwa sababu tumeshapiga hatua kubwa ya kuwapata wanafunzi wa kike kuwa shuleni katika Kajiado hii yetu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kama wanafunzi mpaka wanaopatikana katika kule ndani kabisa mashinani, maeneo ya Torosei, maeneo ya kule Matapato, South, North, maeneo ya ndani kabisa ya Masaini, wasichana wameingia mashuleni kwa wingi.
Naam.
Kuna ECDs zetu kadhaa ambazo kama ningekuwa na ile tarakimu ningekuelezea, ambazo tayari wasichana ni wengi kuliko wanaume katika madarasa hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa jambo kama hili la kuwatisha tena wanapokuwa wanaenda shuleni likijitokeza kidogo linaweza likaturudisha nyuma.
Naam.
Na ndio sababu mimi nawahimiza kabisa asasi zetu za usalama popote walipo wafanye juhudi kabisa kuhakikisha kuna usalama wa kutosha katika maeneo ya shule zetu zote, hata zile zilizoko kule ndani.
Mhm. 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 Mhm.
Na wakati mtu anapotajwa kuonekana kuwa na tabia kama hizo, afuatiliwe kwa umakinifu na aweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Mhm.
Naam.
Na tukirudi kwako Bi Janet, katika ripoti ambayo kwamba ilitoka miezi 5 iliyopita ilionyesha kwamba maambukizi mapya ya ukimwi, dhulma za kijinsia na mimba za utotoni ni changamoto kubwa katika kaunti ya Kajiado. Je, baada ya hiyo ripoti kutokea miezi 5 iliyopita, je, labda kuna mikakati ambayo kwamba mumeweka?
Asante sana Amina.
Mhm.
Wacha nichangie kidogo mahali ndugu yangu Lebora amesema mambo ya usalama.
Mhm.
Tulipoenda Kajiado Magharibi wakati wa ile tukio ya yule jangili ambaye anaitwa Olorgali, tulipata nafasi ya kuongea na wakina mama, na changamoto kubwa ambayo iliibuka hapo ni kwamba watoto hao wanatembea mwendo mrefu kufikia shuleni, na njia hizo zimezingirwa na misitu mikubwa na mabonde mabonde, na ikawa kwamba wamama waliomba sana tufikishe ujumbe huu kwa viongozi wetu wa taifa na wa ugatuzi, kwamba kama kungekuwa na uwezekano shule hizi ambazo ziko ndani ndani sihakikishwe kwamba kuna bweni ya wasichana, ili kwamba wasichana wanapofika darasa la 4 na kwenda darasa hizo zingine, wengi wao wawe katika shule ya ubweni, malazi, walale shuleni, kuzuia ile kutembea kila siku asubuhi na jioni, kwa sababu hayo masaa kama vile ndugu yangu anasema watoto huondoka nyumbani masaa ya giza giza, asubuhi kukipambazuka, na watarudi nyumbani tena, na unajua vile watoto tu wanapenda kwenda wakikaa njiani.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Mhm.
Lakini na pia changamoto nyingine wakasema hawawezi kuripoti ama kupiga ripoti kwa polisi ama kwa washikadau yeyote ambayo wanaweza kuwasaidia, kwa sababu kuna ukosefu wa network connectivity.
Mhm. Naam.
So wakaomba ya kwamba mtu ambaye anaishi labda Torosei ama huko ndani, hata akitaka kuripoti hawezi, maana simu haina connectivity.
Mhm. Mhm. Naam.
So wakaomba ya kwamba kama kungewekwa booster ya kuboost connectivity ya network.
Mhm. Mhm.
So tunaomba kwamba wakati mnafanya uhamasisho kupitia TV, radio, muhakikishe kwamba mnahamasisha viongozi wetu kwamba tukitaka kusaidia hao watoto ambaye wanapitia hizi dhuluma na kuhakikisha kwamba tumezuia nyingi kutendeka, tuombe serikali yetu na washikadau wengine watusaidie kuweka bweni kwa hizi shule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hilo ndio ilikuwa ombi nyeti pale Magadi.
Mhm.
Na nikirudi kwa swala hilo la uambukizaji ama uambukizaji wa virusi vya ukimwi na pia mimba za utotoni.
Mhm. Mhm.
Tunajua kwamba mwaka jana tuliripoti, tukija kumalizia mwaka jana tuliripoti kwamba visa vya maambukizi ya virusi vimeenda juu kwa vijana wenye miaka 14 kwenda juu, na pia wasichana kupata mimba za mapema.
Mhm. Naam. Juu. Mhm. Mhm.
Tumeendelea kufanya uhamasisho kupitia trainings mashuleni, kupitia clubs ambazo ziko mashuleni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nafikiri ndugu yangu ataniunga mkono kwamba walimu wanatrainiwa kuhakikisha kwamba wanafundisha watoto life skills, na pia kama jinsia tumeenda mentorship programs, Tumeengage male, tumefanya male engagement, tumeleta youth on board ili kuhakikisha kwamba wao ndio the consumers ya hii mambo, wao ndio the players in this kuweka wasichana mimba, kwamba tunawafundisha hawa vijana wetu boys, kwamba wavulana, kwamba huyu ni dada yako, huyu atakuwa mke wako baadaye, na kama unataka kumharibia maisha saa hii, utaoa nani pale baadaye ukishamharibia huyu mama maisha?
Mhm. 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 Mhm.
Tunahakikisha kwamba wewe mvulana kuwa msaidizi wa huyu msichana. Ukiona mvulana ambaye anataka kumnyemelea, mwambie mpe huyu msichana nafasi sawa na ile hata wewe unataka.
Mhm.
So tunajaribu, tunaamini ya kwamba utafiti ambao utafanyika sasa labda itaonyesha kwamba kuna labda kuna upungufu wa mimba za mapema ama za utotoni.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na tukizingatia swala zima la uhamasisho, je, labda unafikiria kwa kiwango fulani labda not wanawake, wazazi wamewatelekeza watoto wao, azin majukumu yao yote ya kuwaelekeza wanao, labda wamewaachia walimu kule mashuleni?
Kweli kabisa, ni tukiangalia hali ya uchumi imesukuma wazazi kiasi ya kwamba wazazi wameweka maanani shughuli za kutafuta wakaacha watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa kama nikiongea kuhusu mahali ninapotoka, huko kwetu tunafanya kilimo ya nyanya na vitunguu na kitu inaitwa mishiri, French beans.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kilimo hiyo inafanya wamama sana sana ndio wanatumika kuotesha, kuvuna nyanya, kuvuna hiyo maharage inaitwa French beans.
Mhm. Naam. Mhm.
Na unakuta kwamba wanaenda wakati kuna giza na watarudi karibu saa 2 saa 3 ya usiku.
Mhm.
So huyu mtoto anakuta nani nyumbani?
Hakuna.
Hakuna. So ningesema ya kwamba wamama hasa, maana jukumu lote limeachiwa wamama, na naamini ya kwamba hata wewe Amina utaniunga mkono kwamba jukumu nyingi ya ulezi na kutafutia familia, asilimia kubwa ya wanaume wamelala.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Sasa mama anachukua ule mzigo wote anajitwika, kiasi ya kwamba inabidi saa ingine anaambia yule msichana, leo kwa sababu ni kikundi na ninataka pesa ya chama, usiende shule, twende ukanisaidie kuchuma nyanya ndio tuone kama tutapata angalau pesa nyingi kidogo niweze kupata ya kugawa nipeleke chama na nipeleke tununue chakula.
Mhm. Mhm.
So naona kama mimi wazazi na mzee ni yule anaenda asubuhi atarudi baada ya kuona giza imeingia, aje angalie mama amepata kibaba kiasi gani cha siku hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So naona kwamba kuna inaitwa kutelekeza.
Kutelekeza. Mhm.
Mimi Kiswahili nilisoma TKK Kimasai.
Kiswahili yako iko sawa kabisa.
Asante, najaribu. So ninasema ya kwamba kuna hiyo wazazi kuneglect watoto, hawana time.
Mhm.
Hata ukienda mijini wazazi wanaenda kazi usiku saa 10, unaamuka unaenda kuingia gari, utarudi saa 4 ya usiku, mtoto amefanya homework amelala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watoto wameachiwa wale wasaidizi wa pale nyumbani, na ni wale ambaye hawawezi ku play the role of the parent.
Mhm.
So nahamasisha wazazi kwamba hata kama tuna hizo changamoto za kutafuta riziki ya kila siku, tujaribu ku create time, tujaribu kuwa na nafasi angalau kila siku uwe na nafasi ya kukuta watoto wako hawajalala, uone wameoga, uone wamekula, uone wamefanya homework, na upate nafasi ya kuwazungumzia, kujua ya kwamba ni nini walipitia mchana.
Mhm. Mhm.
Maana tutakapokuwa marafiki wa watoto wetu, tutakapofungua mioyo yetu kwa watoto wetu na kuwaleta watoto wetu kwa ukaribu, watoto wetu watakuwa na ile fursa na uwezo wa kuweza kufungua mioyo yao na kukueleza wewe kama mama, wewe kama baba, kwamba haya ndio ninayapitia pale shuleni, haya ndio ninahitaji pale shuleni, mimi nina hii na hii na hii na hii.
Mhm. Mhm.
Asante.
Na tukirudi kwako Bwana Oloibor, je, wanawake wana nafasi gani katika uongozi kule katika hiyo idara yako ya ECD, na ni hatua gani labda zinaweza kuchukuliwa kuongeza uwakilishi wao?
Naam. Asante. Kwanza kabisa Mheshimiwa Lenku ambaye ndio gavana wa gatuzi letu hili la Kajiado ameweza kumteua Dada Sereu kuwa ndiye waziri wa kushikilia mambo ya elimu hapa katika gatuzi la Kajiado, na ambaye ni chief officer Ama afisa mkuu mtendaji pale bado ni mwanamke, jina lake ni Mheshimiwa Naomi Paringoi ambaye bado ameteuliwa na Mheshimiwa Lenku, na anayesimamia elimu ya vyuo vya kiufundi bado ni wa jinsia ya kike, jina lake ni Jacqueline Mwaniki.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo idara hii yetu ya elimu imeshikiliwa kwa upande wa juu na kina dada. Kwa upande wa juu kabisa ni kina dada wameshikilia hizo sehemu za juu. Hapa katika wakurugenzi ndio sasa utakuta na sisi madume tupo pia. Halafu tukishuka pale kwa walimu sasa tena kina dada hapo nao wanakuwa ndo wengi kuliko wanaume.
Naam.
Na kwa hivyo Mheshimiwa Gavana amejaribu kubalance sana idara hii yetu ya elimu kuhakikisha kwamba wanawake wana nafasi yao ya uongozi. Na katika kufuata uongozi huu bila shaka itawatia moyo kina dada wengine wote wanaofanya kazi katika idara hii kuweza kujizatiti, kwani basi inaonyesha kuna nafasi ya wao kuweza kufanya kazi katika kiwango cha uongozi katika idara hii ya elimu. Naam.
Kwa hivyo wanawake wanang'ara
Kabisa, kabisa.
katika serikali ya kaunti ya Kajiado.
Kabisa.
Kabisa, kabisa.
Niruhusuni tu kusoma jumbe kadhaa ambazo kwamba ziko hapa katika ukurasa wetu wa Facebook. Dennis Kipamet Dennis anasema hello kiongozi, salimia wageni. Ni Dennis Kipamet kutoka Kumpa. Alafu mwingine anaitwa Abigail kiliweza kuwahangaisha jamii ya wafugaji sana ya riziki.
Tumesalimika.
Wameacha tu yale masuala ya kitamaduni na tunaona wanashikilia sana mambo ya ukulima na pia mambo ya shanga. Je, unaweza zungumzia kidogo kuhusu Shanga Initiative?
Asante sana Bi Amina. Nataka kusema ya kwamba kiangazi hicho kilirudisha uchumi wa dunia nzima ama gatuzi letu la Kajiado sana nyuma kabisa, tukitilia maanani kwamba wamama ndio watega uchumi wa kila taifa.
Naam. Naam.
Na ndiposa tunasemaga ukiona mwanaume amefaulu ujue kuna mama very strong ako nyuma yake.
Kabisa.
Na wakati huo kiangazi ilipokuja, mifugo mingi ambaye ndio nguzo muhimu ama kitega uchumi ya kaunti yetu ilikufa sana na ikaathiri pakubwa sana uchumi ya kina mama. Na wakati huo watu wengi walijitokeza ambao walifanya uhamasishaji kwa kina mama na jamii nzima kwamba kuna njia mbadala ambaye tunaweza kufanya kutega uchumi. Si lazima tuwe na ufugaji, isipokuwa huwezi tenganisha Masai na ufugaji.
Naam.
Lakini tuliwaonyesha kwamba inawezekana hata kama ng'ombe zimeisha, tunaweza kuwa na njia mbadala kama ufugaji wa kuku, kufuga samaki, kuweka misinga na ukulima ndogo ndogo. Changamoto ni kwamba mvua haijaweza kuwa ya kuridhisha sehemu nyingi, na kwamba kilimo kwa sehemu nyingi ya kaunti ya Kajiado pengine haijafanya vizuri kama sehemu za ambazo hazipati mvua ya kutosha kukuza mimea. Lakini na pia ukuzaji wa ushanga, ushonaji wa ushanga.
Naam.
Tumejaribu kama idara tukisaidiwa na serikali yetu kuhamasisha wamama kwamba tukisaidiana hasa na ofisi ya Women Rep, First Lady wetu Her Excellency Edna Lenku, tukisaidiana na wao kufanya uhamasishaji ya wamama kuuza ushanga wao digitally kupitia njia ya mtandao.
Naam. Naam.
Wamama wakakusanywa katika vikundi kama cooperative societies, wakae chini washone modern ushanga ambaye they can compete globally, si locally tu.
Naam.
Kwamba kuna zile ushanga za kisasa ambayo unatengeneza patterns ambazo zinaweza kuwa marketed.
Mhm.
And then wakaonyeshwa kwamba ni vizuri hata kama kikundi yote haitakuwa na hii simu ya inaitwa nini hii kubwa?
Simu ya mkononi.
Simu ya mkononi hii kubwa ambaye ina WhatsApp, wanaweza kununua moja ambayo itaserve kikundi yote, ili wanapokaa chini kama kikundi kushona ile ushanga wanaweza kutuma, wakafundishwa jinsi ya kuweka online ndio waweze kumarket.
Mm. Naam.
Wakafundishwa kufungua accounts, kila mtu awe naye, ndio wakati ile pesa inakuja inaingia, kila mtu anauziwa item yake, pesa ikiingia direct wa account.
Mhm.
Katika njia hiyo pia hawa mama walifundishwa kwamba wakati unapouza ile ushanga, ili kukuza ile soko yako iwe pana, ndio usiwahi kukosa zile vitu vya kuuza.
Mhm.
Ile pesa ikipitia kwa accounts either KCB ama Equity ama SACCOS, like here tuko na Oilin Sacco, Loitoktok tuko na Kisongo Sacco, Oilin is still there.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanaweza kuchukua small loans ya mikopo kidogo ambayo ina riba ndogo ambayo itawasaidia kupanua ile biashara yao na pia kuanza biashara ingine mbadala.
Mhm.
Ndio wakati wanauza ushanga, wanaweza pia kuuza mayai, wanaweza pia kukuza asali, na wakaonyeshwa kuweka asali na kupacket, na wakaonyeshwa pia kuimprove addition of value kwa maziwa yao.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Like we have the Kajiado Women Dairy hapa, wana package hiyo maziwa yao, wanauza kwa supermarket.
Mhm. Mhm.
So at least wamama wetu wamepiga hatua.
Naam.
Hata ukienda sehemu Kajiado Kusini utakuta wamama wameanza kupackage maziwa yao, wameanza kutengeneza mala ambayo inauzwa ambayo haikuwa hapo awali. So kiangazi imekuja kuwa mwamko mpya kwa kina mama wetu.
Mhm. Naam.
Wamama wetu siku hizi unawakuta sokoni wamejaa. Zamani wamama wa Masai wangeenda kukaa chini kutandaza gunia, kukaa kuuza nyanya ama kuuza sukuma.
Mhm. Mhm.
Ukienda saa hii mahali kama Kimana Jumanne, maana ndio siku ya soko, unakuta kila mahali wamama wa Masai wa mashuka, hawajui Kiswahili lakini wanauza, na by the end of the day mama anaenda na kibaba cha unga.
Mhm. Mhm. Naam.
Unakuta amepanga ndizi hapa, amepanga maembe, amepanga sukuma, amepanga na huku anaendelea kushona.
Kushona.
So wakati hana mteja anashona.
Mhm.
So unaona hiyo ni soko tofauti.
Mhm.
So tunaona kumekuwa na diversity katika maisha ya kina mama wetu.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia saa hii kila mama ana kakuku kake.
Naam.
Yes.
Mhm. Na pia naona naye, by the way, mnafanya kazi poa kwa sababu juzi tu nimemuona mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kajiado Leah Sankaire akiwa na yule PS katika Wizara ya Utalii Ume Bashir kule Kajiado Magharibi.
Yes. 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 Tulikuwa na yeye hapo.
Mlikuwa pamoja na hilo ni jambo ambalo kwamba ni la manufaa zaidi ikizingatiwa kwamba inaonekana kwamba wanawake wametoka hapa chini wanaendelea tunasonga juu.
Yes. Tumeenda mbali. Tunasonga. Tunaendelea kupanda juu.
Maisha ya zamani inaendelea kusahaulika.
Kabisa kabisa.
Tukirudi kwako Bwana Oloibor, hebu tuelezee nafasi ya elimu katika ufanisi wa wanawake.
Naam. Asante sana. Kwanza tunasema kwamba elimu ni nguvu.
Mhm. Mhm.
Elimu inampa mtu yeyote nguvu ya kuweza kumiliki yaliyopo. Wakati mtu anapoelimika, anafunguliwa akili yake kuweza kuelewa mambo mengi kwa undani na kwa ufasaha.
Mhm. Mhm. Naam.
Ni elimu pia ambayo inamwezesha mtu kufika sehemu ama nafasi ambayo anaweza kuchagua ile kazi ambayo atakaitumia katika kupata mapato yake maishani.
Mhm. Naam.
Mfano ni kwamba katika elimu ambayo hii mtaala ambao tunaendelea kumalizia ambao tuliuita 844 hapo awali.
Mhm.
Katika elimu hii watu wanapofika kidato cha 4 wanapokamilisha, hapo ndipo unaangaliwa kulingana na jinsi ulivyoweza kufanya mtihani wako wa kidato hiki.
Naam.
Inatazamwa zile subjects mbalimbali ambazo ulizoweza kufanya, kaangaliwa vile ulivyoweza kufaulu.
Mhm. Naam.
Kwa mfano kama wewe ni unaenda katika kusomea udaktari, utakuta kwamba wanahitaji uweze kuwa umepita vizuri katika zile somo ambazo ni za sayansi na hesabu na Kiingereza.
Mhm. Naam.
Pamoja na humanity labda moja na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Na vile vile katika kwenda kusomea elimu, kwenda kusomea elimu katika chuo kikuu, hata labda utakuwa labda na alama ya C chanya, lakini katika alama hiyo ya C chanya pia zile masomo yale ambayo ndizo utaenda kuweza kusomea zile mbili muhimu, lazima pia uwe ulipata C chanya na uwe umeweza kufanya vizuri pia kwa zingine.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo elimu ndio ile inampa mtoto wa kike nguvu ya kuweza kwenda kusomea kile alichotaka kusomea ili aweze kutoka kama mtaalam wa kile kitu ambacho atakachokuja kukifanya baadaye.
Naam. Mhm. Mhm.
Na katika CBC tulionayo sasa hivi, ambayo mtu anaanza mapema kuangaliwa anaelekea mrengo upi wa masomo mapema kabisa, na kutiwa moyo kuendelea mbele katika ujuzi huo ambao ako nao, hata ni kama ako nao tu kwa undani, badala ya kuja kumlazimisha kulingana na vile alivyofanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tunaangalia kulingana na uwezo wa utendaji kazi mapema.
Naam.
Kwa hivyo elimu ndio inafungua, ina ule ufunguo wa mtu kuingia katika ule utaalamu ambao atakuja kushikilia katika maisha yake ya baadaye, maisha ya kufanya kazi.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo elimu ni muhimu. Mtu anapokosa nafasi ya elimu, tayari huyo mtu ni kama ameshadhulumiwa tayari.
Mhm.
Na kama amedhulumiwa, atakuwa amepoteza nafasi yake ya kuweza kuja kuwa mtaalamu kwa njia moja ama kwa njia nyingine.
Mhm. Mhm.
Yes.
Tukiangalia ukurasa wetu wa Facebook bado ni kwa Steve Okelo anasema I'm watching live from Kajiado Town. Alafu tuko na Sele Junior Junior anasema hello Bus Radio, kwanza wasalimie wageni sana.
Tumesalimika.
Alafu anasema anafuatilia mjadala na anaendelea kuridhishwa na maono ambayo wanayo kwa wanarika wenzake.
Tumesalimika.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Anasema ni Julius Mali kutoka Olontulugum.
Asante.
Asante.
Yes. Na tukimalizia malizia tukirudi kwako Bi Janet, labda ushauri wako kwa wale ambao kwamba wanakusikiliza mchana wa hii leo.
Asante.
Mhm.
Ninataka tu kumalizia ama kuchangia labda kwa kuomba na kuwarai wanaume wote ambayo wanatusikiliza kupitia stesheni hii kwamba tunawarai watupatie support,
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
wapatie wamama ama kina dada support katika nyanja mbalimbali, katika uongozi.
Mhm. Naam. Mhm.
Tunaomba kuona ya kwamba wakati tunapopeleka mama pale akatafute kiti yeyote ya uongozi, waache kutuona kama kiumbe dhaifu.
Mhm. Naam.
Kwa mfano sasa tuko na madamu wetu ambaye anaitwa Mheshimiwa Peris ambaye anatazamia kuwania ugavana.
Mhm. Naam. Mhm.
Ukisikiliza semi nyingi ya wanaume wanasema ai, hatuwezi ongozwa, kaunti mzima tupatie mwanamke. Tunawaomba wangetupa nafasi ya uongozi, wapate kulinganisha uwezo wa mama na uwezo wa mwanaume.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiangalia zile shule ambazo zinafanya vizuri kitaifa na katika gatuzi zetu, nyingi nyingi hasa ni zile shule ambazo zinaongozwa na kina mama.
Mhm. Mhm. Naam.
Tukiangalia boma zetu, tuanze hata na boma zetu, mama akiondoka siku moja, boma yote inakaa kama imesimama.
Mhm. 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 Naam.
Na kwa sababu mama amepewa na Mungu kipawa fulani ya uongozi tofauti sana na mwanaume. Mwanaume amepewa nguvu ya kimwili, lakini mama tukiangalia kimaumbile, mama ana uongozi na hekima kutoka kwa Mungu ya uongozi.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ningewarai tunapotuma mwenzetu pale aje warai mumsupport katika labda kutafuta kiti ya uchifu, katika kutafuta kiti hata kanisani, hata katika uongozi wa shule, hata katika uongozi yeyote.
Mhm. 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 Mhm.
Tunaomba wazee ama wanaume wetu watu support, hasa kwa sababu sisi ni wazazi wao.
Mhm. Mhm.
Maana mama ni mama, mama ni dada, mama ni mke.
Mhm. Mhm.
Na pia nikirai serikali yetu, wakati wanatengeneza miradi ama programs ama policies yoyote, waweke kipaumbele programs ambazo zinainua akina mama, kwa sababu wakati watafanya Platform ama uwanja wa kuchezea ama wa kufanyia kazi zote siwe sawa, kutupatia nafasi sawa na wanaume, tutasikia kwamba tumetambulika, tumeheshimika, na wataona utofauti mkubwa wa utendaji kazi.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Namba 2 namba 3, ninataka kusema ya kwamba wamama pia tunapopewa nafasi kama hii tuheshimu, tuitunze na tuheshimu jamii zetu.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa sababu saa nyingine ile kitu labda inafanya wamama wazee labda wanasema mama akipewa tu kazi kidogo anapata kiburi. Tujaribu kuwa mimi ni yule yule nilipokuwa naomba ile kiti na nitabaki kuwa yule yule na heshima zangu.
Mhm. Mhm.
Tudumishe ile heshima ya umama na pia tuache kuwa maadui wa wamama wengine.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tunasikiaga wanaume wakisema ai, wachaneni na hawa wamama, ai, hata si wanachukiana.
Mhm.
Tunaomba wamama na wasichana wetu tuwe mstari wa mbele wa kupigania haki ya wamama wenzetu.
Mhm. Mhm.
Let us be our sisters keeper.
Naam.
Let us be the voice of those women who cannot speak.
Mhm.
Kwa sababu hakuna mmoja ambaye si kiungo cha mwingine.
Mhm.
Na wakati tunapigania haki ya kina mama, tujaribu kuwa kiungo kimoja, wamama wote, bila kuchagua rika, bila kuchagua kabila, bila kuchagua sura ama dini.
Naam.
Yeah.
Msikilizaji, kama ulivyosikia Bi Janet anazidi kutusihi kwamba tuwaunge wanawake, tuwape nafasi za uongozi, kwa sababu pia kuna magavana wengi ambao kwamba ni wanawake na wanafanya vizuri sana katika kaunti zao. Na pia kwamba kitu kingine ni kwamba mwanamke kabla aangalie maslahi yake binafsi, kwanza anaangalia maslahi yake ya pale nyumbani, kumaanisha ataangalia kwanza kaunti yake before maslahi yake ikuje kwanza. Na tukirudi kwako Bwana Oloibor, je, ushauri wako wa mwisho ni upi tukifunga funga mahojiano haya?
Naam. Ushauri wangu katika jamii ni kwamba tuwatie wanawake moyo katika kazi wanazozifanya hapa na pale.
Mhm. Mhm.
Kama alivyosema dada yangu hapa Janet ni kwamba jamii inamtegemea mwanamke kwa ukubwa sana, na ulimwengu unaweza kuwa ni mgumu sana kuishi pasipo wanawake.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo tunafaa kuwatia moyo wanawake popote wanapofanya kazi, tuwashikilie ili pia waweze kuimarika katika jamii.
Mhm.
Manake kama vile mwanaume anavyofaa kuimarika, vivyo hivyo mwanamke pia anafaa kuimarika katika jamii.
Mhm. Naam.
Ni vyema wanaume wote kujua kwamba wakiwasaidia wake zao kuwa ni watu imara kiuchumi, kazi kwao itakuwa ni rahisi mno, kwa sababu usumbufu mdogo mdogo wa vitu hapa na pale, huu unahitaji hiki sina kile, mambo kama hayo huisha, kwa sababu yule mwanamke ameimarika kiuchumi.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Hata mwanaume pia utakuwa unaweza kumwambia pia, oh, mimi pia pungukiwa na hiki, nimepungukiwa na kile, akakushika mkono. Wengine anajua labda sasa wanasema, sasa huyu jamaa anasema bwana, unaweza itisha mwanamke chochote, mwanamke na vitu vyake vinakuaga vyake, vyetu ndio vyetu wote sisi.
Mhm.
Lakini ukweli ni kwamba wakati mke wako anapoimarika kiuchumi, wewe pia huwa umeimarika kiuchumi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dada yako akiimarika kiuchumi, pia kwenu mnaimarika kiuchumi, kwa sababu mara nyingi kina dada hawana ule uchoyo na ubadhirifu wa fedha wanazozipata.
Mhm. Mhm.
Wao hutumia zile pesa katika kuimarisha jamii nzima na hata manyumbani kwao, na hata mara nyingine hata kuwasaidia ambao hawafahamu kwa ile huruma yao.
Naam. Mhm.
Nao wanawake ningewaomba tu kwamba kama alivyosema dada yangu Janet ni kwamba wanawake tuwe ngangari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mambo ya kila mara unapopewa kazi unasema, oh, ujue mimi ni mwanamke, oh hivi sasa mimi unajua uangalie maana mimi ni mwanamke, tujaribu kutuhurumia saa nyingine.
Mhm. Mhm.
Kwa jamani, wanawake pia tunawaomba sana waimarike.
Mhm. Mhm.
Kama mwanamke bomba aliyeangaziwa jana, ule beba beba wa pale hapa Nairobi hapa Muthurwa, anabeba neti nne za kitunguu kwenye bega lake.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Si kazi rahisi ndio, lakini ni kujituma.
Mhm. Naam.
Wanawake pia ni lazima waamue kujituma, waondoe tana ya kwamba wanataka kuhurumiwa.
Mhm. Mhm.
Kama nilivyosema, sisi kwetu waziri ni mwanamke, afisa mkuu mtendaji ni mwanamke, wote wawili wa vocational training na ule wa ECD, lakini hawajapewa kufanya ile kazi kwa sababu wao ni wanawake, bali ni kwa sababu ni wale watu wa kujituma, ndio sababu ile kazi wakapewa.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo wanawake lazima wao pia Wajitume. Asante.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia, kama wewe ni mwanamke popote ulipo na umepatiwa fursa ya kazi, jamani jikaze, usiseme kwamba wewe ndio dhaifu. Kila siku tumekuwa tukipigania equality, kwa nini upatiwe nafasi alafu tuangushe? Au vipi?
Ni hivyo kabisa.
Na msikilizaji, tayari ni saa 8:36, hizo ni saa za kanda ya Afrika Mashariki, na kila lililo na mwanzo lina mwisho. Limekuwa saa moja ya mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na swala zima la siku ya wanawake duniani. Na msikilizaji, kumbuka kwamba mahojiano haya pia yamekuwa yakidhaminiwa na ForumCiv, ambalo ni shirika la Kiswidi lenye ofisi yake katika mataifa matano tofauti, na wanaunga mkono asasi za kiraia katika zaidi ya nchi 70. Basi mimi nimekuwa nahodha wako Amin Abdurahman na wageni wangu ambao ni na
George Oloibon.
Janet Wuappi nikisema ya kwamba kila mtu tunamwalika St. Mary's Catholic Church Kiserian tarehe 7 ambayo ni siku ya Ijumaa kusherehekea siku ya kina mama.
Basi hadi wakati mwingine, msikilizaji wangu, na kutakia mchana mwema.
Will cry a woman.
Asante.